إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na baada ya wasia ya kuwa tumuogopeni Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa kumpenda ili tuweze kufanya aliyotuamrisha, na vile vile kwa kumpenda Allah ili tuweze kuacha aliyotukataza kwa maslahi yetu sisi, ili tuweze kufaulu, kwani hayo ndiyo aliyotuahidi Mwenyezi Mungu aliposema, enyi mlioamini, ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum, atawatengezea mwanzo mambo yenu, wayaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe dhambi zenu. Waman yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima, na atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake basi amefaulu. Ndugu zangu, anwani ya khutba yetu ya leo ni umuhimu wa akili na wajibu wa kufikiria. Huenda ikawa mada ambayo ni imekaa kigeni geni, na labda pia tukaona haina udharura ya kuzungumzia umuhimu wa akili, kwa sababu kila mmoja anajua kwamba akili ni muhimu. Lakini saa nyingine mtu huwa na akili akachanganyikiwa, au ile akili yake kwa kuwa haifanyi kazi, haishughulishi, ikadhoofika, akahitaji huyo mwanadamu kidogo kushtuliwa. Na nitawapigia mifano kwenye Qur'an muone kwamba ipo nafasi kubwa katika maisha ya mwanadamu huzembea akili na ikahitaji kidogo iamshwe. Akili ni kama kiungo kingine. Wengi wetu tumezoea mwili. Utapata nasaha kwa kila mtu unapokaa umezembea ufanye lolote, akwambie bwana, changamsha mwili, fanya mazoezi kidogo kidogo, afya itarudi vizuri. Lakini hatuambiani kuhusu akili kwamba hii akili nao ikikosa mazoezi yake huganda, na mazoezi ya akili ni kufikiria. Ndugu zangu Waislamu, kwa nini tunazungumzia akili? Kwa sababu mwenye akili iliyo salama ndiyo anayefika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukianza na maneno ya Mwenyezi Mungu, asema Jalla Jalaluhu, inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika katika kuumbwa mbingu na ardhi na katika kutofautiana usiku na mchana, kwenye hayo mambo mawili kuna alama nyingi sana, lakini kwa watu wenye akili. Kina nani hao wenye akili? Mwenyezi Mungu anaendelea anasema, alladhina yadhkuruna Allah, wale wanaomkumbuka Mwenyezi Mungu. Mungu hukumbukwa kwa nini? Kwa kichwa, kwa goti au kwa mguu, ama kwa akili?
Alladhina yadhkuruna Allah, wanaomkumbuka Mwenyezi Mungu. Na ni tafsiri nzuri tukisema wanamkumbuka kuliko kusema kumtaja. Maana unapomtaja mtu na moyo wako umeghafilika, huwa hakupatikaniwi lengo la kumtaja yule mtu. Lakini yatakiwa kwanza umkumbuke mtu kisha umtaje. Na ndio wanachuoni wakasema dhikr iliyokamilika ni ile inayoanza moyoni. Kwanza ukamkumbuka Mungu kisha ukamtaja. Yaani unaposema subhanallah, ile subhanallah imetangulia ndani ya moyo wako na akili yako kabla haijatoka kwenye ulimi wako. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hapa sema alladhina yadhkuruna Allah, wanaomkumbuka Mwenyezi Mungu qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, kwa hali zao zote. Yaani wewe ukiwaona wameketi bado Mungu yupo kwenye akili zao. Ukiwaona wanatembea wamesimama bado Mungu yupo kwenye akili zao, na hata wakilala bado Mungu yupo kwenye akili zao. Kisha Mwenyezi Mungu asema wayatafakkarun, ile akili wanaipa kazi yake. Yatafakkarun, wanafikiria. Wanafikiria nini? Fi khalqi samawati wal ard. Baada ya kumkumbuka Mungu wanaanza kufikiria kwenye alama za Mungu, na wanaanza kuzifikiria ili wafikie natija. Wanapofikia natija ndipo wanasema haya maneno, Rabbana ma khalaqta hadha batila. Haya maneno ni natija, yanakuja baada ya mtu kufikiria Rabbana ma khalaqta hadha batila. Sasa angalia hiyo dhikri inayokuja hapo. Wallahi, kama utakuwa na mimi na wewe usafiri na mimi kwa moyo wako na akili, utaona haya maneno yanatoka kwa uzito. Lakini kama ilikuwa wewe hufikirii ukajisemea tu, mfano umeketi waangalia mbingu nzuri, mashallah, badii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia ilivyo nzuri ardhi, lakini huna tafakari yoyote. Lakini Mwenyezi Mungu asema kuhusu hawa anaowazungumzia, wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanak. Ile subhanak yenyewe imekuja na mshtuo, yani kama mtu ameshtuka subhanak, baada ya kuzingatia subhanak faqina adhaban nar. Akili ndugu zangu ni neema, akili ni neema, na kumshukuru Mungu kwa neema ya akili ni kufikiria, kama vile kumshukuru Mungu kwa neema ya mali ni kutoa, na kumshukuru Mungu kwa neema akili aliyokupa ni kufikiria. Usiiache akili yako ikazembea au ukaishi kwa akili za wengine. Ndugu zangu, neema hii ikikuponyoka, kitu cha kwanza unatolewa katika taklifu. Ukiwa wewe huna akili, huna taklifu, wala sheria zote za Uislamu hazikuhusu wewe. Lakini kuna utata hapa, ni lazima tuurekebishe. Utata huu ni hakika kwamba sote tumefikiwa na huu utata. Utata ni jambo ambalo linakuweka mahali kidogo unajiuliza. Wengi wetu tumesikia mara nyingi tukiambiwa dini haiendi na akili, kwenye dini hapataki akili. Wengi tumesikia haya maneno. Hata hivi ninavyozungumza, labda kuna wengine wajiuliza akili ina nafasi gani kwenye dini? Kwa sababu tumeambiwa mara nyingi kuwa ikifikia ni dini, basi akili haifanyi kazi, na wamepotea wenye kupenda kutumia akili zao. Sasa mimi ndugu zangu, nataka mwanzo niwarekebishe au nirekebishe huu ufahamu kwa akili tu. Fikiria kwa akili yako. Dini ambayo imeifanywa akili ndiyo manat taklif, yani wewe huwezi kuwa Muislamu ukakalifishwa na sheria mpaka uwe una akili. Kama ni mwendawazimu wewe out. Yaingia vipi akilini kisha wewe uje uniambie mimi kwamba dini yetu haiendi na akili? Vipi yani? Sasa hapa kuweka mambo sawa ni lazima tueleze Hata wale waliosema kwamba dini haiendi na akili walikuwa wanakusudia nini? Mambo yakifahamika yatakiwavyo huwa hayana matatizo. Kuna msemo aliusema Ali bin Abi Talib alipokuwa anafundisha Waislamu juu ya masala ya kwamba dini na sheria hakuna nafasi inapokuja amri ya Mungu au ya Mtume, akili haina nafasi. Akapiga mfano akasema, lau kama dini inaenda na rai, na rai ni maoni ya mtu ya akili yani, ingekuwa aula zaidi ile khuf tuipanguse chini badala ya juu. Tumeelewana? Khuf au socks inaovaliwa katika fiqhi ya Kiislamu tumefundishwa kwamba mwenye kuvaa khuf anapotawadha, kama ameivaa akiwa na udhu, ile khuf ameivaa baada ya kutawadha, basi kila anapotawadha dini imempa nafasi yeye asioshe miguu, awe atapangusa, lakini kupanguswa hupanguswa juu ya socks, sio chini. Sasa Ali akasema lau ingekuwa dini yenda na rai na akili, tungepangusa chini, kwa sababu chini ndipo panapokanyagia. Na ikiwa kutawadha ni alama ya usafi, basi panapokuwa pachafu ndipo pafaa kusafishwa. Lakini kwa kuwa dini imetufundisha ni juu, akili haina nafasi. Nafikiri tumeelewana mpaka hapo. Ikiwa tutaelewa hivyo, hakuna makosa, wala hili haliatilishi, halitangui kazi ya akili. Huku ni kueleza Waislamu waelewe, panapokuja nas, aya au hadithi yaamrisha jambo, akili haina nafasi hapo, wewe tekeleza tu. Aidha ujue hikma yake, wakati hakuna makosa mtu kufikiria au mtu kutafuta jambo hili Mungu alilotuamrisha hikma yake nini, ukalifanya na waelewa. Lakini pia usipoelewa, madamu ni amri ya Mungu, wewe fanya. Zunguka mara saba Alkaaba, zunguka mara saba, no mara nane. Kwa nini? Mimi sijui hikma yake, lakini hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha. Umar ibn al-Khattab alipokwenda kwenye Hajarul Aswad, kabla hajalibusu alizungumza na lile jiwe, aliliambia lile jiwe, mimi najua wewe ni jiwe, hudhuru wala hunufaishi, na lau kama sikumuona Mtume akikubusu mimi singekubusu, lakini nitakubusu kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa waliozungumzia kwamba akili haina nafasi kwenye sheria ni kwa mfano huu na mwinginewe, wala sio kwamba ati akili yapigwa vita na Uislamu au watu wasitumie akili zao. Si kwa maana hiyo, kwa sababu kwa maana hiyo twautukanisha Uislamu wote na twapunguza vile vile hishma na adhama ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'an, kwa sababu Qur'ani imekuja kuwazungumzia wenye akili. Ndugu yangu, kama huna akili hii Qur'ani si yako. Kama huna akili wewe, hii dini yote haikuhusu. Kwa hivyo tusende na ufahamu huu tukauelewa vibaya, tukazungumza maneno mbele za watu kutukanisha Uislamu na bila sisi kuelewa kwamba hapa sisi twautweza Uislamu. Lakini Uislamu ndio dini ya kipekee iliyokuja kuharik akili za watu. Sisi twasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja kukomboa akili za watu kwanza kabla lolote lingine. Kuwakomboa na nini? Kuwakomboa na utumwa wa visiokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kalimatu tauhid ambao ndiyo msingi wa kila anayetaka kuwa Muislamu, la ilaha illa Allah, igawanye mara mbili. La ilaha yenyewe ni ukombozi huu. Huu ni ukombozi wa akili. La ilaha, hakuna anayefaa kuabudiwa, hakuna tunayefaa kumnyenyekea, hakuna tunayefaa kumsujudia, hakuna. La ilaha, twapinga kila kitu, na leo itabaki hilo neno hivyo hivyo, hakuna ukafiri zaidi yake. Lakini mwisho tukasema illa Allah, tukamthibitishia kuwa Mungu peke yake, yeye kwake ndio twafaa kunyenyekea na kufuata na bila hata ya kuuliza, ni Allah peke yake. Huu ni ukombozi. Huu wenyewe ni ukombozi, kuokoa na kukomboa akili za wanadamu wasiwe ni wenye kunyenyekea viumbe vingine visiokuwa Allah subhanahu wa Ta'ala. Tazungumza mada hii kwa sababu tunaoyashuhudia leo, tunaona mambo mengi zimebebwa akili za watu na taklid. Watu maumbile yao wameumbwa kupenda kufuata, hawapendi kujisumbua, hawataki kufikiria. Madamu hili limezungumzwa, anafuata. Sasa kwa kule kuzoea kufuata, wakati mwingine yanatokea mambo, kwa kuwa akili haikuzoea kufikiria, basi anashindwa kufikia upeo wa lile jambo kweli lafaa kufanywa, akili inapotea. Lakini dini kila saa tunatakiwa tukumbushane kuamsha akili zetu na kujifundisha kufikiria. Usiwe ni yule ambaye bendera inapopepelea upepo ukaenda huku huenda fulani kasema, upepo ukaenda huku huenda. Saa nyingine kaa, pima mambo kwa akili yako uone Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kipi anachokikusudia. Leo wamekuwa watu ni kufuata tu, wengi wao. Amesababisha mashakili ya kijamii leo, kumetokea furqa baina ya jamii, watu hawaelewani, na mara nyingi yanakuja kutokana na watu kutotumia akili zao. Aidha ni kwa sababu wamezoea kugandisha akili, au ni kwa sababu bado wameathirika na huu msemo kwamba dini haihitaji akili. Mimi nataka leo kwa kifuniko ukifungue ukitupe. Dini yetu mwanzo mpaka mwisho ni akili. Ndugu zangu, mwenye kuisoma Qur'ani vizuri na mwenye kuitazama Qur'ani vizuri na akaizingatia, basi ataona kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukataza sisi na kufuata kipofu. Hataki Mungu sisi tufuate kipofu, kwamba wewe kila uambiwalo wala tu. Pima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Hapa Mwenyezi Mungu anawazungumzia Wakristo, ahlul kitab, Wakristo bidhat. Wamewafanya makasisi wao na viongozi wao wa dini ni miungu asiyekuwa Allah. Maneno mazito haya. Hawa Wakristo wamewafanya wale makasisi na mapadri kuwa ni miungu asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa pale kwenye aya hiyo Mwenyezi Mungu yaisoma, kuna sahaba alikuwa Mkristo kisha akasilimu, anaitwa Adi bin Hatim, akamwambia ya Rasulullah, hatuwaabudu sisi. Mbona unasema tuwaabudu sisi, hatuwaabudu hawa? Mtume akamwambia, kwani hawawahalalishi yaliyo ya haramu na nyinyi mkaharamisha? Au hawawaharamishi yaliyo ya halali na nyinyi mkawafuata? Adi akamwambia bala, yani bala kwamba ni kweli wanachokihalalisha wao sisi tunasema ni halali, wanachokiharamisha sisi tunasema ni haramu. Mtume akamwambia basi huko ndiko kuabudu, kwamba wanachokisema wale mapadri wao ni hivi, basi wao wanakwenda wanafuata. Na hili si kuwa tuwasingizia, hili hatuwasingizii, lakini mwenye kutaamali hata Wakristo wa leo kwenye makanisa yao hawana nafasi ya kuuliza maswali wala kutumia akili. Na mkitaka ushahidi ili watu wasiseme umezusha, Shakahola tu simbali. Waliambiwa nini? Mkimtaka mkamuone Mungu kaeni na njaa mpaka mufe. Hiki ni kisa hakuna ambaye atakisahau. Watu walikaa na njaa shekhe, yuafa yuwazikwa, yuafa mmoja baada ya mwingine, kwa kuathirika tu kuambiwa eti kaeni na njaa ndio mtamuona Yesu. Mimi niwaulize swali tu hapa, hawa walitumia akili kweli? Yaani aje mtu hata kama ni shekhe, ni alim, ni nani, akwambie wewe keti na njaa usili. Hata sisi hukaa na njaa ambao tunaita ni saumu, lakini ina mpangilio maalum. Ikifika mahali fulani tunafuturu. Lakini wewe waambiwe usile kabisa, eti hilo la kutokula wewe ndio utamuona Jesus. Na watu wakakaa na njaa, kaingia karitha, janga shekhe, walikufa watu wengi. Kando na hivyo, wenyewe wathibitisha makanisani mangapi wanaofanyiwa, fanyeni hivi. Walifika mahali mpaka wanawaambia wake za watu, vueni nguo muwe uchi, na wanavua. Subirini niongee na Mungu, anaongea na Mungu.
Mungu anasema bana, namba yangu hii inaitoa, tumeni M-Pesa. Sala paka kwenye pesa basi, wallahi sitoi. Baada ya muda sema hao, unaona watumishi wa Mungu wanaanza kutuma pesa, simu na haistop simu, tindi tindi tindi, M-Pesa zaingia tu, na wakafanya. Sisi Waislamu tukiacha kutumia akili zetu hatuko mbali na hayo. Mfungo sita siwaje huu? Vita vitaanza baina ya Waislamu. Wengine wanaona kumsifu Mtume na kusoma maulidi yafaa, na wengine waona hilo halifai, ni uzushi. Tatizo liko wapi? Kama akili yako na ufahamu wako na kusoma kwako umekinaishwa na mashehe wako kwamba hili jambo lafaa, basi lafaa kwako wewe na kwa wale waliokubali na wanapategemea, kwa sababu kama kutafuta nas yenyewe pia inaokataza hakuna. Haya ni masala wanazuoni wamejitahidi. Wanazuoni wetu wote leo tumekubaliana kufundisha watu Riyadhus Salihin msikitini, ambacho kimeandikwa na Imamu Nawawi, kwake maulidi yafaa. Wanazuoni wetu wote twatumia tafsiri nyingi za wanawachuoni na vitabu vilivyoandikwa na Imamu Suyuti. Imamu Suyuti ana kitabu hasa ajuzisha watu kusoma maulidi. Imamu Ibn Kathiri na wengineo ambao ukiwatafuta, naweza kosea mimi jina la mtu, lakini wewe ukitafuta uandikiwe majina ya wanawachuoni katika Ahlu Sunna wal Jamaa, utawapata wale waliojuzisha maulidi na wale wanaopinga na wao wanapinga, na wao wana mashehe wao walioona kwamba kama hili ni kheri lingefanywa na wale salafu waliokuwa wema. Vita viko wapi hapo? Mimi niwaulize tu, hivi vita vinavyoendelea miaka yote kufikia watu kukatana, hiyo ni akili? Kupinga kwetu na kukubali kwetu, niambieni kama umma wa Kiislamu tumepata faida gani? Je, hiyo ni akili? Ni akili mtu kumpiga vita ami yake na kutozungumza naye, akiulizwa mbona baba yangu ninaambia huyu ni Wahabi, ami yake hamsalimii. Mtume wetu Muhammad aliishi Madina na Wakristo na munafiqun na mushrikun na Waislamu, na akaishi na wao, bal baadhi yao walikuwa chini ya utawala wake, na akazungumza maneno mazito Mtume sallam akisema, atakaye muudhi dhimmi, yule ambaye ni dhimmi, atakaye mdhulumu dhimmi, manake ni yule ambaye yuko chini ya utawala wa Kiislamu, hatoionja harufu ya pepo. Hukuku zao zimelindwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uislamu umeshindwa kukuenea wewe na kunienea mimi, kutuenea tukaweza kuishi na wajomba zetu na maami zetu kwa wema. Umeshindwa Uislamu kutupa hiyo nafasi, mpaka tutete sisi, kisa ni mfungo sita tu, sababu huyu asoma maulidi na huyu asoma maulidi. Nataka kuwauliza tu hapa hapa, kuna akili imetumika? Hamuoni kwamba tutakushtuliwa Waislamu? Hamuoni kwamba kwa mambo hayo tumekosa mengi makubwa ambayo ni maslaha ya umma? Tumeshindwa hasa kuwa kitu kimoja sisi kwa maslaha yetu sisi, ili tuweze kuwa na sauti moja hata ndani ya nchi ya Kenya hii. Tumeshindwa sababu hiyo tu na visababu vingine vidogo vidogo. Lakini Imamu Nawawi kitabu chake utakifundisha msikitini, Imamu Ibn Hajar utakifundisha, ukiulizwa sema licha kuwa na makosa yao lakini tufaidike. Basi iwe hivyo kwa wote, kwa wazamani na waleo pia, kwa wazamani na waleo pia. Hata hao waleo yale wanaoyafanya unaoona wewe kwamba wamekosea, basi wamekosea, ni madhaifu, lakini wana mazuri yao mengi, tushirikiane kwenye hao mazuri. Ndugu zangu, tukizingatia Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tu nikuweke wazi na mimi mwenyewe niweze kufahamu na sote, kwenye Qur'ani yote Mwenyezi Mungu ana maswali atuuliza, na haya maswali mimi nayaita, haya maswali ukizingatia ni kama zile za kumshtua yule mgonjwa ambaye ametarajiwa labda amekufa, mwahitaji ile kushtuliwa, apigwe pap amke hivi. Haya maswali ukiangalia kwenye Qur'ani yamebeba maana hiyo. Mwenyezi Mungu asema afala taqilun, huzungumza maneno kisha awauliza nyinyi waumini, afala taqilun, hamutii akilini mambo, yani hamtumii akili, hamfahamu. Afala tatafakkarun, Hamufikirii? Afala yatadabbaruna alquran, hawazingatii Qur'ani hawa watu. Mwenyezi Mungu asema kwenye aya nyingine, liqaumin yaqilun, kwamba haya mambo ni ya watu wenye akili zao, yani wanaotia mambo akilini na wakayazingatia. Liulil albab, ni ya watu wenye akili. Haya maswali yote Mwenyezi Mungu ashiria kwenye Qur'ani kwamba sisi ni umma wa kuketi na kufikiria. Kwa kuwa mwanadamu apenda kumail katika kufuatafuata, hatari yake ni hii. Mwenyezi Mungu asema, wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah, wakiambiwa hebu fuateni yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, fuateni yale walioteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasema nini? Qalu bal nattabi' ma alfaina alayhi abauna, bal tutafuata yale tuliyoyazoea kutoka kwa wazazi wetu. Subhanallah. Mwenyezi Mungu hapo hapo awaambia, awalau kana abauhum la yaqiluna shay'an wala yahtadun, hivi nyinyi mtafuata watu wenu, mashekhe wenu, wazee wenu waliowatangulieni, hata kama hawana akili, hata kama hayo yao si ya kuingia akilini, hata kama hawako kwenye uongofu, bado mtawafuata tu. Hebu taamalini pamoja nami, Mwenyezi Mungu atufundisha nini kuhusu kisa cha Nabii Allah Ibrahim? Nabii Allah Ibrahim, Mwenyezi Mungu atueleza kwenye Qur'ani kwamba huyu kijana Mwenyezi Mungu alimpa ufahamu, akili kali ya kuweza kutaamali. Akataamali kwa nyota, akataamali kwa mwezi, akataamali kwa jua. Mwisho akakata maamuzi kuwa haiwezekani Mungu wewe ni katika hivi vitu ambavyo haviwezi kudumu, vinakuja vikiondoka. Na alipokwenda kuvunja masanamu, kuna kitendo alikifanya, aliwavunja wote, kisha yule mkubwa akamwacha, akamwekea na shoka. Mwajua hiki kitendo kinamaanisha nini kwa Ismail, kwa Ibrahim alayhi salam? Ataka kuwashtua jamaa zake, yani kama kuambia hey, tieni akilini mambo nini. Manake walimuuliza nani aliyefanya kijambo kama hili? Very simple, yani kwa utaratibu, ndani amechanganya kidogo na kejeli kejeli, hata yafahamu. Yani awaambia fasalu kabiruhum hadha, muulizeni huu mkubwa wao kama yuwazungumza. Ibrahim anashaka kwamba yule sanamu hazungumzi, awaambia wale watu wake, muulizeni huyu mkubwa wao kama yuwazungumza. Yani kama kwambia tena ujinga, hebu fungueni akili zenu, muulizeni. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema faraja'u ila anfusihim, wakaanza kujifikiria, wakaona kweli mambo gani kweli, huu sanamu hasemi kweli. Lakini angalia upofu na uzembe wa akili unapomtawala mwanadamu, kisha hurudi kule kule, wakarudi kule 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 kule. Thumma nukisu ala ruusihim laqad alimt ma haula yantiqun, wewe mwenyewe wajua kama hawasemi hawa, lakini ndio miungu yetu. Yani wakabaki pale pale kuabudu vile ambavyo havisemi, akili zao hazikushtuka. Na hii ni desturi ya kila anayefuata hawa, utamwambia neno atarudi pale pale. Sheikh fulani wampinga wewe kwa sababu gani? Nampinga wala sifai kukaa naye wala kumsikiliza wala kuni, kwa sababu huyu ajuzisha watu kusoma maulidi na khitma. Haya sawa. Jana ulikuwa ukifundisha nini msikitini wewe? Riyadhus Salihin ni ya nani? Imamu Nawawi. Imamu Nawawi msimamo wake kwenye hilo ambalo umemfanya huyu mwenzako hafai kufuatwa, yeye alikubali. Lakini unajua yule ni sheikh wa zamani. Ya akhi, iftah aqlak ya akhi, wote ni sawa tu, wote ni Waislamu hawa. Yule umempa udhuru mpaka kitabu chako akifundisha msikitini, na huyu wa leo umpe udhuru, yeye kaelewa hivyo, huwa akhu, mwisho wa kwisha ni ndugu yako Muislamu. Innama almu'minuna ikhwa, mtaifuta hii aya. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, mtazifuta hizi aya. Lakini mimi nasema ni sababu moja ya kutotumia akili zetu, hata tukionyeshwa na dhiki zaidi kubwa zaidi ya hilo, tumetawaliwa na makundi. Yani mtu atasapoti kikundi chake kufa kupona. Mbele ya kikundi, aya, hadithi, aqwalul ulama yote peleka nyuma huko. Mimi kikundi changu nitakufa nacho kwa hali yoyote. Vikundi hivi vitatupeleka motoni. Ndugu zangu Waislamu, Mwisho nataka niwafahamishe jambo hili. Mwenyezi Mungu ametuletea maulama walioifuata dini hii Qur'ani yenye mwangaza, wakachanganya na akili zao zilizofunguka zenye nuru, wakatuletea mambo na ubunifu wa kutumikia Uislamu. Tasikia mustalahul hadith. Hili ni somo limeletwa na wanawachuoni baada ya kuketi kufikiria vipi tutahami mafundisho ya Mtume yasiingiliwe na watu wengine. Wakaweza kuleta somo kudhibiti mafundisho ya Mtume na kuweza kujua la sawa aliyozungumza Mtume na lile ambalo ni dhaifu, na yote hayo kwa sababu walitumia akili zao. Usulul fiqh ambayo watajwa sana Imamu Shafi'i kwa akili yake pana, akawa ndani ya somo hili anadondoa misingi kutoka kwenye Qur'an, misingi yenye kutusaidia. Nitawapa mfano mmoja tu katika misingi ya somo hili la usulul fiqh. Unasema hivi: dar'ul mafasid muqaddam min jalbi almasalih. Hii ni kaida fiqhi kwamba kuondosha ya madhara yanafaa yatangulizwe kuliko kuangalia maslaha au kuleta maslahi. Wametoa wapi maneno haya? Wametoa ndani ya Qur'an, wamefanya istinbat ndani ya kitabu cha Mungu. Mfano wake ni Nabii Allah Musa na Harun. Alipokwenda miqat, alimwacha Harun kwa Bani Israili, wale wakamtengeneza Mungu ng'ombe, wakawa wanamwabudu. Harun hakukaa kimya, aliwakanya, jamani, hii ni fitna, acheni. Alipinga munkar kama huu, lakini ilikuwa ni kwa uwezo wake, kwa sababu wale wangetaka kumuua, akaamua akome hapo tu. Musa alipokuja hakutaka ndugu yake abaki na hilo la maneno peke yake, alitamani angekuwa na msimamo mkubwa zaidi kuliko huo. Mbona basi usinifuate ukaniambia ndugu yangu wewe? Sikizeni jawabu ya Harun. Alimwambia, khashit, niliogopa usije ukasema umefarikisha baina ya wana wa Israeli. Allahu akbar. Kwa hivyo sanamu liabudiwe. Akaona kwa kipindi cha kumsubiri Musa maslah ni sanamu aabudiwe, Musa aje kisha mwenyewe azungumze na wao. Wala hatusemi ati Harun hapa hakufanya makatazo, alifanya kwa uwezo wake, lakini angetumia nguvu, angetumia power zake, angevuruga wana wa Israeli. Kwa hivyo alikhiari kuacha waendelee na Mungu wao sanamu mpaka Musa atakaporudi. Hii ndio inayoitwa kutumia akili, kuangalia lenye madhara na lenye maslahi. Leo mtu yuko tayari kufarikisha msikiti mzima huu msikiti, watu watete, kisa ni kunuti tu baada ya salatul fajr. Yuko radhi watu wagawanyike, watu watete, jamaa ziwe mbili, kwa jambo ambalo kufanywa kwake na kutofanywa yote ni misimamo yapo kwenye dini. Natoa mfano mmoja, lakini nyinyi kama leo akili zitashtuka, mnaweza mkafikiria mifano mingi. Ndugu zangu, kama hatufikirii sisi leo, vizazi vitakavyokuja watabaki na msimamo ule ule. Msimamo gani? Wajadna abaana ala ummatin wa inna ala atharihim lamuhtadun. Tumewapata wazee wetu, hii ndio njia yao. Miaka 30 mimi naona kila mfungo sita vita na mboko, na sisi tutafuata mwenendo wao. Tusipobadilika, tukabadilisha akili zetu na zikafanya kazi itakiwavyo, basi mujue vizazi vitakavyokuja mambo yatakuwa ni mabaya zaidi. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala ihsanihi, shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'dhiman li shanihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwanihi.
wa sallama tasliman kathira. Ayuha al-ikhwa, haya ni mojawapo ya makumbusho niliyoona mimi ni muhimu Waislamu tukumbushane, tuamshane, hizi akili zetu zilizoganda kidogo zipate kufahamu na kufikiria kwa mara nyingine. Tuangalieni maslaha yetu kama umma yako wapi. Tusigandishe akili zetu tukabebwa na kila fikra. Ni lazima wewe kama Mungu amekupa akili na akakukomboa kutoka kuwa mtumwa wa yoyote na ukatangaza la ilaha illa Allah, basi akili yako mwachie Mungu, fanya lile ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ufahamu unaotoka kwa wanaochuoni wa sawa, na akili yako ifanye kazi. Hata akawa nani, uliza na mwingine, soma na kwengine. Ukiona hapa kuna matatizo, hakuna ubaya kuuliza. Sisi dini yetu si dini ya wenzetu kwamba wewe uambiwalo fanya, no question. Dini yetu ni ya kuuliza. Mungu kwenye Qur'an ametupa mifano, watu waliuliza mpaka ambayo hayauliziki. Nabii Allah Ibrahim amwambia Mungu, arini kaifa tuhyi al-mauta. Hivi Ibrahim hamwamini Mungu? Nionyeshe waumba vipi? Awalam tu'min? Bala walakin liyatma'inna qalbi. Mbona ushinde kumwambia shekhe wako? Wewe unaniambia mimi huyu jirani yangu nimpige vita sababu anasoma Maulidi. Mtume alikaa na wanafiki Madina, wanaambia nini? Nakuuliza, mwacha kukinaisha akili yako, sio unaloambiwa shekhe wangu ameniambia. Musa amwambia Mungu, nataka kukuona. Uliza, usiache akili kaganda kama samaki aliyoko kwenye friji. Badilika ya akhi, wewe ni huru mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini ufanywe mtumwa? Kwa nini uingizwe katika matahat, katika mashakil ya furqa na kugombana na watu wako na wenzako, kisa mtu kakwambia? Kwa nini Mungu? Tumia akili yako wakati mwingine, mwambie huyu ni ammi yangu na ammi ni baba, simpigi vita kwa sababu ya maulidi. Huwa abi wa walidi, mwambie. Manake mwezi ushaanza, utasikia vurugu sasa hivi. Social media yote tutakosa maneno sisi sasa. Ni hayo tu. Allahu almusta'an. Sallu wa sallimu ala rasulillah. Qala Allahu azza wa jalla, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Warda Allahumma ani sahabati rasulillahi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin ودمر أعداء الدين وانصر إخواننا المسلمين في كل مكان برحمتك يا رب العالمين. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا. اللهم أصلح ما في قلوبنا يا رب. اللهم أصلح ما في قلوبنا. اللهم أصلح مفاسد قلوبنا. اللهم اهدنا إلى طريق الحق وإلى صراط مستقيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر. سبحان تبارك اسمك ولا إله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Walillahi mulku samawati wal ardi wallahu ala kulli shay'in qadir. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده حمدا كثيرا. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. تحيات. السلام عليكم.
Allahumma salli ala Muhammad. Kama barakta ala Allahumma. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Astaghfirullah. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Allahumma anta as-salam, minka as-salam, tabarakta ya dhal jalali. Wahdahu la sharika lahu. Lahu alhamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir. La hawla wa la quwwata illa billah. La ilaha illa la na'budu illa iyyahu, lahu an-ni'ma wa lahu al-fadl wa lahu ath-thana'u al-hasan. La ilaha.